Ni sisi ndio tunasimama na nyinyi kwenye vita. Na mimi nataka nikuambie mwaka huu 2024, vita yoyote kazini tutasimama na wewe. Vita yoyote kibiashara tutasimama na wewe. Vita yoyote kwenye ndoa tutasimama na wewe. Vita yoyote kwenye maisha yako tutasimama na wewe. Hatutamruhusu adui apige maisha yako. Kabla hajakupiga tutasimama mbele yako. Tutasimama kupigana na adui zako. Iwe ni vita ya kibiashara, tutasimama na wewe katika jina la Yesu. Hebu nisaidie kutafuta watu watatu, waambie watumishi wa Mungu watasimama na mimi. Waambie watumishi wa Mungu watasimama na mimi. Iwe ni vita kazini, tutasimama na wewe. Iwe ni vita kibiashara, tutasimama na wewe. Tutamuinulia Mungu mikono kwa ajili yako. Tutamuinulia Mungu mikono kwa ajili ya biashara yako. Tutamuinulia Mungu mikono kwa ajili ya ndoa yako. Tutamuinulia Mungu mikono kwa ajili yako. Hatutanyamaza mpaka umeinuliwa. Hatutanyamaza mpaka umeshinda. Hatutanyamaza mpaka umepenya. Tutainua mikono kwa Bwana mpaka mikono yetu ithibitike na maisha yako yachanue. Sijui naongea na nani hapa. Ninatabiri juu ya watu wachache, mwaka huu utawashinda adui zako. Usiogope ukasema wachungaji nitawasumbua. Wewe tuambie, tutaomba na wewe. Kama itatulazimu kufunga, tutafunga kwa ajili yako. Kama itatulazimu kukesha kanisani, tutakesha kwa ajili yako. Kama itatulazimu kupanda mlimani, tutapanda kwa ajili yako. Hiyo vita lazima ushinde. I wish ningekuwa naongea na watu wananielewa hapa. Nasema hivi, kama kuna wakati itatulazimu kuomba, tutaomba kwa ajili yako, tutafunga kwa ajili yako, tutalala kanisani kwa ajili yako. Hiyo vita lazima ushinde. Inua mikono yako, sema nitashinda. Halo, sema tena amen. Haleluya. Maana tumepewa neema ya uponyaji. Haleluya. Sisi wachungaji tumepewa neema ya uponyaji. Tukiweka mikono yetu juu yako lazima upokee uponyaji. Na leo tutaweka mikono juu yetu juu yako. Tutaweka mikono yetu juu yako. Magonjwa yatakimbia maishani mwako. Vifungo vitakuachia katika jina la Yesu. Unaniambia mchungaji, hujui tu nina sukari inaonitesa. Leo tutaweka mikono yetu juu yako.